بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، naendelea na risala hii mufida Alhuququ Azzawjiyya, risala iliyoandikwa na Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harithi hafidhahu Allah ta'ala. Anasema: faya ayyatuha almar'atu almuslima, hadhihi risalatun ursiluha ila kulli imra'atin muslima ala hadhihi alma'mura ila kulli imra'atin dhati ba'lin ay dhata zawjin wa ila kulli imra'atin fi tariqiha ila baiti zawjiyya. Ewe mwanamke Muislamu, huu ni ujumbe na utuma na kuupeleka kwa kila mwanamke Muislamu hapa duniani, kwa kila mwanamke mwenye mume na kila mwanamke ambaye mtarajiwa yuko katika njia ya kupata mume. Aqulu alayki an ta'rifi haqqa zawjiki, ni lazima ujue haki za mume wako. Alayki an ta'rifi haqqa zawjiki, ni lazima ujue haki za mume wako. Wakadhalika ta'rifi haqqa walidaiki, na vile vile ujue haki za wazazi wako wawili. Wala takhliti baina alwajibain, wala usichanganye baina ya wajibu hizi mbili. Usichanganye baina ya wajibu hizi mbili, wajibu wa mume na wajibu wa wazazi, usichanganye baina yao. Falikullin wajibun walikullin haqqun, kila mmoja katika hao ana wajib na kila mmoja katika hao ana haki. Falikullin wajibun walikullin haqqun, kila mmoja katika hao kuna wajib na kila mmoja kuna haki. Mume ana haki zake na wazazi wana haki zao. Wa haqqu zawji aujabu, na haki za mume ni wajibu zaidi. Wa haqqu zawji aujabu, haki za mume ni wajibu zaidi kuzitekeleza kuliko haki za wazazi. Mwanamke akishaolewa, haki za mume ni wajibu kuzitekeleza zaidi kuliko haki za wazazi. Dalili ya hivyo, yaqulu as-sadiqu al-masduqu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahad la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sadiqu al-masduq, anasema lau ningemwamrisha yoyote amsujudie yoyote katika watu, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lau kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahad la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Lau ningemwamrisha, lau ningekuwa naweza kumwamrisha yoyote katika watu amsujudie mtu mwingine yoyote, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Hakusema amsujudie au asujudie wazazi wake. Akasema ingekuwa inafaa ibada ya kusujudu, inafaa kumsujudia mume, basi ningemwamrisha mke amsujudie mume wake. Lakini ibada ya kusujudu ni ibada ambayo ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu. Qala wala tuaddi almar'atu haqqa Allahi azza wa jalla 'alayha kullah hatta tuaddi haqqa zawjiha 'alayha kullah. Na mwanamke hatatekeleza haki za Allah azza wa jalla zote mpaka atekeleze haki za mume wake zote zilizo juu yake. Mwanamke hawezi kutekeleza haki za Allah zote mpaka ahakikishe ametekeleza haki zote za mume wake. Hatta law saalaha nafsaha Wa hiya ala dhahri qatabin la a'tathu iyahu, hata lau alimuomba, aliiomba nafsi yake na yeye na hali yeye yuko juu ya mgongo wa mnyama, la a'tathu iyahu, pia ampe. Mume akimuomba mwanamke akiiomba nafsi yake hata kama yuko juu ya mgongo wa mnyama ampe hivyo hivyo. Akhrajahu al-Imamu Ahmadu wa ghayruhu bi alfadhin mutaqarribah wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Hadithi hiyo ni sahihi. Kwa hiyo hadithi hii ni dalili inaonyesha kwamba haki za mume ni kubwa na ni aujab kuliko haki za wazazi. Waqala sallallahu alayhi wasallam law salat min kharahu, wal minkharu huwa al-anfu, law salat min kharahu daman wa qayhan wa sadidan falahasathu bilisaniha ma addat haqqahu. Mtume sallam katika hadithi nyingine anasema lau pua za mume zingetirizika damu na usaha, falahasathu bilisaniha, yule mke wake akaramba usaha ule na damu ile kwa vidole vyake au kwa ulimi wake, akaramba damu hiyo bilisaniha, kwa ulimi wake, ma addat haqqahu, bado hajatekeleza haki za mume. Law salat min kharahu daman wa qayhan wa saidan falahasathu bilisaniha ma addat haqqahu, lau pua za mume zingetirizika damu na usaha, yule mke wake akairamba damu ile kwa ulimi wake, ma addat haqqahu, bado hajatekeleza haki zake mke huyo. Lau kana yanbaghi libasharin an yasjuda libashar la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, lau ingekuwa inatakikana kwa mtu amsujudie mtu mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, idha dakhala alaiha, anapoingia kwake, lima faddalahu Allahu alaiha, kwa vile Allah alivyomfadhilisha mume kuliko mke. Lau salat min kharahu daman wa qayhan wa sadidan falahasathu bilisaniha, lau pua za mume zingetirizika damu na usaha, yule mke wake akaramba damu hiyo kwa ulimi wake, ma addat haqqahu, bado hajatekeleza haki za mume. Lau kana yanbaghi libasharin an yasjuda libashar la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, lau ingekuwa inatakikana kwa mtu amsujudie mtu mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, idha dakhala alaiha, anapoingia kwake, lima faddalahu Allahu alaiha, kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomfadhilisha mume kuliko mke. Alhadith akhrajahu alhakim wa ghayruhu wa qala sahihu alisnad wa sahahahu al-Albani fi sahihi at-targhib wat-tarhib min hadithi Abi Huraira. Hadithi hiyo pia ni sahihi. Hadithi hiyo pia ni sahihi. Lau mume ingetirizika pua zake zatirizika damu na usaha, mke yule akaramba na kunyonya usaha huo na damu huo kwa ulimi wake, pia ingekuwa bado huyo mke hajatekeleza haki za mume. Hadithi inaonesha haki kubwa za mume kuliko mke wake. وفي رواية عند الإمام أحمد والنسائي بسند صحيح قال صلى الله عليه وآله وسلم لا يصلح لبشر أن يسجد لبشر. Katika mapokezi mengine kwa Imamu Ahmad والنسائي wa sanadi iliyo sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yasluhu libasharin an yasjuda libashar, haifai kwa mtu kumsujudia mtu mwingine. Ibada ya kusujudu hii ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lahu. Kiumbe hawezi akamsujudie kiumbe mwenzake, na akifanya hivyo ni ushirikina. Ndio la yasluhu libasharin an yasjuda libashar, haifai kwa mtu yoyote kumsujudia mtu mwingine.
Walau saluha libasharin an yasjuda libashar la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha min 'idhami haqqihi 'alayha. Lau ingefaa kwa mtu yoyote amsujudie mtu mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake kutokana na haki kubwa ya mume kuliko mke. La amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha min 'idhami haqqihi 'alayha. Ingekuwa inafaa hivyo, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake min idhami haqqihi alaiha, kutokana na ukubwa wa haki za mume kuliko huyo mke wake. Pia Mtume SAW salam anaendelea, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, lau kana min qadamihi ila mafriqi ra'sihi qurha tambajisu bilqaihi wassadid thumma istaqbalathu falahasathu ma addat haqqahu. Lau ingekuwa kutoka juu min qadamihi, kutoka katika miguu yake mume, ila mafriqi ra'sihi, mpaka juu ya kichwa chake kuna qurha, kuna kidonda, tambajisu bilqaihi wassadid, kinavuja usaha, thumma istaqbalathu falahasathu, kisha yule mke akakikabili na kukinyonya, ma addat haqqahu, asingetekeleza haki zake huyo mume. Kuonesha haki kubwa za mume kuliko mke wake. Na hii ni mume yoyote, hii ni mume yoyote, hii ni mume yoyote, sawa mume ana kazi hana kazi, sawa mume ni dhaifu au ni kawi, ni mume yoyote ana haki kubwa kuliko mke wake. Kwa hiyo lau kana min qadamihi ila mafriqi ra'sihi qurha tambajisu bilqaihi wassadid, lau ingekuwa kutoka katika miguu yake mpaka juu ya kichwa chake kuna kidonda, tambajisu bilqaihi wassadid, kinavuja usaha kidonda hicho. Thumma istaqbalathu falahasatu, kisha yule mke akamkabili mume, falahasatuhu, akanyonya na kuramba huo usaha unaovuja, ma addat haqqahu, asingetekeleza haki za mume. Hamjafahamu nadhani, ndiyo hivyo. Kwa hiyo haki za mume ni kubwa, ingawa hatumwambii huyo mume kwamba amwambie mke wake anyonye damu yake, hatusemi hivyo. Si kwamba ikawa sasa hii ni hoja, mmesikia darasa leo bwana, haya kidonda hiki, kidonda hiki, lete mdomo wako. Hapana, msifanye hivyo waume. Mtume sallam anaelezea jinsi haki kubwa ya mume kwa mke wake, si kwamba tena tuoneshe vidonda vyetu virambwe damu na wake zetu. La, sio hivyo, msifanye hivyo waume. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano za faradhi, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akaihifadhi na kuilinda tupu yake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa mwanamke huyo, udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango wowote katika milango ya peponi unaotaka. Ataambiwa mwanamke huyo, udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, mwanamke huyo ataambiwa ingia peponi kwa mlango wowote katika milango ya peponi unaotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka la mwisho la kumtii mume, kwamba mtu akisali sala tano akafunga akahifadhi tupu yake, bado huyo hajastahiki kuingia peponi mpaka amtii mume wake, mpaka amtii mume wake, wa ata'at zawjaha, na amtii mume wake. Qila laha, ndipo ataambiwa mwanamke huyo, Udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango wowote katika milango ya peponi unaotaka. Akhrajahu al-Imamu Ahmad wal Bazzar wa Ibn Hibban wal hadith sahahahu Sheikh al-Albani fi sahih at-targhib wat-tarhib min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Kwa hiyo mambo hayo manne ni lazima kwa mwanamke. Mambo hayo manne ni lazima kwa mwanamke atekeleze, pamoja na mengineyo ya Uislamu. Si kwamba ni mambo haya Uislamu ni mambo haya tu, la, kuna mambo mengi ya Uislamu, lakini haya ni ndiyo ambayo Mtume SAW sallam ameahidi kwamba mwanamke huyo ataingia peponi kwa mlango wote anaotaka ikiwa atatekeleza mambo haya na mengineyo ya Uislamu. Fahani'an laki ayatuha almar'atu almuslima allati sami'at wa ata'at ma alayki min wajibat. Pongezi, hongera ewe mwanamke Muislamu ambaye amesikia na kutii hayo yaliyo juu yake au yaliyo juu yako katika wajibati. Wama alayki min faraidha illa qalila, na zilizo juu yako katika faraidh isipokuwa chache. Wahayina wasahala, na nyepesi. Wa hadha taysirun min Allah subhanahu wa ta'ala ala almar'a, na hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kumsahilishia mwanamke. Kuna mambo mengi ya faradhi ambayo mwanamume ni wajibu kwake, lakini mwanamke si lazima kwake. Kwa hiyo hadha taysirun min Allah azza wa jalla ala almar'a, hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kumsahilishia mwanamke. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Akiswali mwanamke sala zake tano na akafunga mwezi wake wa Ramadhani na akahifadhi tupu yake na muharramat, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa udkhulil jannata, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango wowote katika milango ya peponi unaotaka. Fahania liman ittaba'at wastaqamat, pongezi ni kwa mwanamke mwenye kufuata hayo, wastaqamat, na akalazimiana na hayo. Kwa hiyo hiyo ni risala kwa kila mwanamke aliyeolewa na kila mwanamke ambaye ni mtarajiwa wa ndoa, kwamba lazima atekeleze mambo hayo na ajue kwamba haki za mume ni kubwa kuliko hata haki za wazazi wake, kutokana na hadithi hizi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea haki za mume kwamba ni wajib, ni aujab kuliko haki za wazazi wake. Wa ala almar'ati almuslima an ta'rifa haqqa zawjiha wa haqqa walidayha, na ni juu ya mwanamke Muislamu ajue haki za mume wake na haki za wazazi wake. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi qawlihi ta'ala fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah. Katika aya hii ya Suratu Nisa Allah alivyosema fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni wenye kumtii Allah, hafidhatun lilghaib, ni wenye kujihifadhi, lilghaibi, kwa umbali wa mume, bima hafidha Allah, kwa vile alivyowahifadhi Allah. Qala rahimahullah, Sheikh al-Islam anasema yaqtadhi wujuba ta'atiha lizawjiha mutlaqan. Aya hii inahukumu wajibu wa mke kumtii mume wake mutlaqan, kwa hali zote. Yaqtadhi wujuba ta'atiha lizawjiha mutlaqa, kauli hii ya Allah inahukumu wajib wa mke kumtii mume wake mutlaqan, katika hali zote, min khidma, huduma za nyumbani, Wa safarin ma'ahu, na kusafiri pamoja naye, wa tamkini lahu, na kujimakinisha huyo mke kwa mume, wa ghairi dhalik, na mengineyo. Yote haya ni wajibu mwanamke amtii mume wake katika mambo haya yote, min khidmatin, huduma za nyumbani, kupika, kumfulia mume wake, wa safarin maahu, na kusafiri pamoja naye, wa tamkini lahu, na kujimakinisha kwa mume, wa ghairi dhalik, na mengineyo. Wa haya mambo yote ni wajibu mke amtekelezee mume wake, si kama wale wanawake mahizbi hizbiyat wanaosema kwamba huduma za nyumbani sio lazima kwa mke amfanyie mume wake. Yani si lazima kumpikia mke, si lazima kumpikia mume, mke si lazima kumfulia mume. Huo ni uhizbia huo wa baadhi ya wanawake wa kihizbi, ndio wana itikadi hizo pamoja na waume zao pia hao, lakini hawana dalili yoyote ya kauli yao hiyo, hawana dalili yoyote. Kwa hiyo aya hii yaktadhi wujuba ta'atiha lizawjiha mutlaqan. Kauli hii ya Allah inahukumu wajibu wa mwanamke kumtii mume wake mutlaqan, katika hali zote, min khidmatin, ambapo ni huduma za nyumbani, wa safarin mahu, na kusafiri pamoja naye, wa tamkini lahu, na kujimakinisha kwa mume, wa ghairi dhalika, na mengineyo, kama dallat alayhi sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyofahamisha hivyo hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, min hadithi aljabal alahmari wa fi sujud, katika hadithi ya lile jabali jekundu, wa fi sujud, na katika kusujudu. Yani hadithi aljabal alahmar kwamba lau mume anamuamrisha mwanamke agure kutoka jabali jekundu kwenda katika jabali jeusi, au kutoka jabali jeusi kwenda kwenye jabali jekundu, na pia kama ingefaa kumsujudia mume ndio wa fi sujud. Kama ingekuwa inafaa mtu kumsujudia mtu mwingine, basi mtume anasema ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Ndio kama dallat alaihi sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyofahamisha hivyo hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, min hadithi aljabal alahmar wa fi sujud, katika hadithi ya jabali jekundu na pia hadithi hiyo ya kusujudu, wa ghairi dhalika, na nyinginezo. Kama tajibu ta'atul abawaini, kama pia inavyopasa kuwatii wazazi. Fa inna kulla ta'atin kanat lilwalidaini intaqalat ila zawji, kwani kila taa iliyokuwa kwa wazazi imegura kwa mume. Sasa mke baada ya kuolewa, kila taa iliyokuwa awafanyie wazazi, taa ile imerudi imegura kwa mume. Walam yabqa lil abawaini alaiha taa, haikubakia taa yoyote kwa wazazi juu ya mke huyu. Fa inna kulla ta'atin kanat lilwalidaini intaqalat ila zawji walam yabqa lilabawaini alaiha taa, kwani kila taa iliyokuwa kwa wazazi imegura kwa mume baada ya mke kuolewa, ile taa ile imegura kwa mume. Walam yabqa lilabawaini alaiha taa, haikubakia taa yoyote kwa wazazi wake juu ya mke huyo. Qala tilka ay ta'ata alwalidaini wa hadhihi yani ta'ata zawji wajabat biluhud, hiyo taa ya wazazi na hii taa ya mume wajabat biluhudi, imepasa kwa uhud, kwa ahadi. Kwa hiyo mwanamke kabla ya kuolewa, naam, ni lazima awatii wazazi wake, lakini baada ya kuolewa ni lazima amtii mume kwanza. Taa ya mume ni aujab, ni wajibu zaidi kuliko taa ya wazazi baada ya mke yule kuolewa. Kwa lazima kila mwanamke ajue hayo, ajue hayo, isiwe tena ni ugomvi, mimi nimeitwa na baba leo, nimeitwa, kwa hiyo mimi natoka. Hapana, mume akisema usitoke, hutoki. Akisema usitoke mume, naam, unatakiwa usitoke. Kwa sababu gani? Taa ya mume inatangulizwa kuliko taa ya wazazi. Wasuila rahimahullahu an imra'atin tazawwajat wa kharajat an hukmi walidayha Fa ayyuhuma afdalu birruha liwalidayha au ta'atuha lizawjiha. Aliuliza Sheikh al-Islam rahimahullah kuhusu mwanamke aliyeolewa, wa kharajat an hukmi walidayha, akatoka na hukmu ya wazazi wake, akatoka katika hukmu ya wazazi wake. Fa ayyuhuma afdalu, nani katika hao ni bora zaidi, birruha liwalidayha, kuwafanyia wema wazazi wake, au taatuha lizaujiha, au kumtii mume wake mke huyo. Faajaba rahimahullah, alhamdulillahi rabbil alamin, almar'atu idha tazawwajat kana zawjuha amlaka biha min abawaiha wa ta'atu zawjiha 'alayha awjab. Akajibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alhamdulillahi rabbil alamin, almar'atu idha tazawwajat, mwanamke akiolewa, kana zawjuha amlaka biha min abawaiha, anakuwa mume wake anammiliki zaidi huyo mke kuliko wazazi wake. Wa ta'atu zawjiha 'alayha aujab, na kumtii mumewe mke huyo ni wajibu zaidi kuliko wazazi. Wa ta'atu zawjiha 'alayha aujab, na mwanamke huyo kumtii mume wake ni wajibu zaidi kuliko kuwatii wazazi. Jawabu la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu'i al-Fatawa. Faya man tahtarina baina al-abawaini wa baina zawjik, ewe unayetia shaka baina ya wazazi na baina ya mume wako, fala tahtari, usitie shaka sasa katika jambo hilo, wala usitaraddad. Fa inna Allaha a'ta likulli dhi haqqin haqqah, kwani Allah amempa kila mwenye haki haki yake. Wa a'ta likulli wajibin ahla, na amempa kila mwenye wajibu wajibu wake. Fawajibu ta'ati zawji alayki aqwa, kwa hiyo wajibu wa kumtii mume kwako una nguvu zaidi kuliko kuwatii wazazi. Fawajibu ta'ati zawji alayki aqwa, wajibu wa kumtii mume kwako wewe mke ni aqwa, una nguvu zaidi wajibu huo. Wa mimma ya'nasu bihi an-nisa'u ma'a dhu'fi al-hadith, na katika ambayo wanawake wanafuata na kupumbazika nayo pamoja na udhaifu wa hadith, walakinahu lilistinas, lakini ni mujarrad wa kufuata hadithu Anas ibn Malik عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Hadithi hii ni dhaif. Hadithu Anas ibn Malik عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا خرج وأمر امرأته ألا تخرج من بيتها. Mtu mmoja alitoka akamwamrisha mke wake asitoke nyumbani kwake. Wakana abuha fi asfali dar, alikuwa baba yake katika nyumba ya chini. Wakanat fi a'lahu, na mke alikuwa katika nyumba ya juu. Famaridha abuha, baba yake akawa mgonjwa, yule mke baba yake akawa mgonjwa. Fa arsalat ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fadhakarat lahu dhalik, akatuma mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu mke akatuma mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakartu au fadhakarat lahu dhalik, fadhukirat lahu dhalik, akatajiwa hivyo. Fadhukirat lahu dhalik, akatajiwa hivyo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, atii zawjaki, mtii mume wako. Atii zawjaki, mtii mume wako. Famata abuha, baba yake akafariki. Fa arsalat ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke akatuma tena mtu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, mtume akajibu, atii zawjaki, mtii mume wako. Fa arsala ilaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akamtumia mtu mwanamke huyo, mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia mtu na kumwambia, inna Allaha ghafara li abiki bita'atiki li zawjiki, Allah amemsamehe baba yako kwa sababu ya wewe kumtii mume wako. Inna Allaha ghafara li abiki bita'atiki li zawjiki, Allah amemsamehe baba yako kwa sababu wewe ulimtii mume wako. Hadithi hii ni dhaifu, Hadithi hii ni dhaifu, fayustanasu bihi, lakini hadithi hii ni dhaifu.
Hadithi hii inaelezea wajibu wa kumtii mume, lakini hadithi nyingine zipo sahihi tumezisoma. Hii haina haja mtu kuitolea dalili, haina haja. Hadithi dhaifu inaangaliwa tu hivi, inasomwa na kubainishwa kwamba ni dhaifu, lakini haitolewi dalili wala hujja. Lakini tumesoma hadithi nyingi zinazoelezea wajibu wa mke kumtii mume wake kuliko wazazi, lakini hii yustanasu bihi wala yustadallu bihi. Hadhihi nataiju taati llahi wa rasulihi fima amaru. Hii ndiyo faida ya kumtii Allah na mtume wake katika walioamrisha. Wa fil hadithi an al-Husayn ibn Muhsin anna ammatan lahu atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi haja. Na katika hadithi sahih kutokana na al-Husayn ibn Muhsin ni kwamba ammatan lahu, shangazi yake alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam fi haja, katika haja fulani. Fafaraghat au fafurighat min hajatiha, akamaliziwa haja yake. Faqala laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam adhatu zawjin anti? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, una mume wewe? Qalat na'am. Yule amma akasema ndiyo. Qala kaifa anti lahu, uko vipi na huyo mume? Qalat ma aluhu illa ma ajaztu anhu, yani sifanyi uzembe wowote, sifanyi taksiri yoyote isipokuwa jambo nililoshindwa, jambo ninaloshinda silifanyi, lakini sifanyi taksiri yoyote kwa huyo mume. Qala, mtume akamwambia fandhuri aina anti minhu, fandhuri aina anti minhu, angalia wewe uko wapi na mume wako. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, kwani yeye mume ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, kwani huyo mume ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Yani ukimtii mume wako basi hiyo ni sababu ya wewe kuingia peponi, ama ukimuasi mume wako na kumuudhi mume wako, hiyo itakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mume ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Alhadith akhrajahu al-Imam Ahmad wa Tabarani fi al-Kabir wal-Hakim bi sanadin sahihin wa sahahu Sheikh al-Albani fi as-Sahiha. Hadithi hiyo ni sahihi. Anasema huyu Sheikh, fa idha alimti wa tayaqanti ayyatuha al-muslima alwajib alladhi alayki nahwa zawjik fa'alayki an tatalammasi ridahu bituruqin shatta. Ukishajua na kuwa na yaqini, ewe mwanamke Muislamu, ukishajua wajibu ulio juu yako upande wa mume wako, fa'alayka an tatalammasi ridahu bituruqin shatta, jilazimishe kutafuta radhi za mume kwa njia mbalimbali. Fa'alayki an tatalammasi ridahu bituruqin shatta, jilazimishe kutafuta radhi za huyo mume kwa njia mbalimbali. Fa idha a'yatki tariqa, ikikuchosha njia fulani, usluki tariqatan ukhra mukhtara'atan liidkhali alfarahi wassururi ila nafsihi. Njia fulani ikikuchosha, usluki tariqatan ukhra, fuata njia nyingine mukhtara, iliyozushwa, yani iliyovumbuliwa, liidkhali alfarahi wassururi ila nafsi, kwa ajili ya kuingiza furaha katika nafsi ya yule mume. Waksibi qalbahu, uchukue upate ule moyo wake. Wa amilihi ilaiki, na upondoe ule moyo wake kwako, mfanye akupende. Uchukue ule moyo wake, upate ule moyo wake, umfanyie mambo mazuri, umfanyie mambo anayoyapenda na kuyaridhia. Ule moyo wako wewe, moyo wake pia utakupenda. Moyo wa ule mume utakupenda wewe mke, ikiwa unatafuta au unafanya kila mbinu za kumridhisha na kumpenda, utauchukua ule moyo wake yule mume na kumfanya akupende. Wa min thamma satanakisu laki hadhihi kulluha, hapo yote hayo yatakuwa kinyume.
Idha ahassa birraha fi baitihi, yule mume akihisi raha pale nyumbani kwake, baada taabi wanasabi alladhi yalqahu fi khariji dar, baada ya uchofu na uzito na tabu anayoipata nje ya nyumba. Mume ametoka kuanzia asubuhi anakwenda kutafuta riziki, akija pale amechoka, wewe usimtafutie njia ya kumuudhi tena na kumpandisha presha baada ya machofu na masumbuko ya kazi, halafu wewe akifika pale unamtia presha na kumuudhi. La, mpumzishe pale, umfanye afurahike na asahau zile tabu na uzito wa kazi zake, asahau kwa sababu ya maneno yako mazuri wewe mke. Wa mimma yudkhilu alfaraha wassurura walbahja fi nafsi zawj, na katika mambo ambayo yanaingiza furaha katika nafsi ya mume, tazayunu zawjatihi lahu, ni mke kumpambia yule mume. Wa mimma yudkhilu alfaraha wassurura walbahja fi nafsi zawj, na katika mambo ambayo yanaingiza furaha katika nafsi ya yule mume, tazayunu zawjatihi lahu, ni mke kumpambia yule mume. Idha dakhala albaita, yule mume akiingia pale nyumbani, wawajada fawajada malakata jamalin tantadhiruhu biahsani thiyab, akapata pale malaika wa uzuri, malaika wa uzuri anamsubiri kwa nguo nzuri sana, wa ajmali wajhin, na uso mzuri. Hapo yule mume atafurahika. Ikiwa mke anampokea mume wake anatoka kazini, amevaa vizuri, amejitia marashi vizuri sana, anamsubiri mume wake, yule mume anafurahika. Lakini sio yule mke ambaye mume ameingia wala hana haja naye, au akienda kumpokea ule mzigo na nguo chafu chafu, ananuka majasho, yule mke naye anachukia ile hali ile. Sione hivyo bwana, yule mke anachukia hali hiyo ya majasho majasho. Naam. Idhan wa mimma yudkhilu alfaraha wassurura walbahja fi nafsi zawji tazayyunu zawjatihi lahu, katika mambo ambayo yanaingiza furaha katika nafsi ya mume ni mke kumpambia mume wake. Idha dakhala albaita, mara yule mume anapoingia pale nyumbani, fawajada malakata jamalin tantadhiruhu biahsani thiyab, akakuta malaika wa uzuri anamsubiri pale kwa nguo nzuri, wa ajmali wajhin, na uso mzuri sana. La kama tafaluhu ba'dhu niswa, si kama wanavyofanya baadhi ya wanawake, yastaqbilna azwajahunna bilibasi almatbakh, wanawapokea waume zao kwa nguo za jikoni. Yastaqbilna azwajahunna bilibasi almatbakh, wanawapokea waume zao kwa nguo za jikoni. Wa fiha min arraiha mallahu biha alim, na nguo hizo zina harufu mbaya, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi. Mimma yunaffiru zawji, jambo ambalo linamchukiza yule mume. Mume anachukia kwa harufu hiyo ya makaa na harufu hiyo ya vibiriti. Kwa hiyo wafiha min arraiha mallahu bihi alimun mimma yunaffiru zawja, jambo ambalo linamchukiza yule mume. Kwa wanawake wanatakiwa wawapokee waume zao kwa nguo nzuri na harufu nzuri mara wanaporudi kazini au wanaporudi kutoka safarini, wawapokee kwa nguo nzuri na mavazi mazuri na marashi. Sasa wao wanavaa nguo nzuri wakitoka, lakini pale nyumbani wanavaa nguo za jikoni. Sio hivyo. Kwa hiyo hii ni katika mambo ambayo yanamuudhi yule mume, kupokelewa na majasho hayo na harufu hizo za makaa na harufu za kuni na vibiriti. Mume anachukia. Mume anatakiwa afurahishwe, aenziwe mume, afanyiwe mambo mazuri, kuanzia kumpokea na mambo mengine, lakini asifanyiwe mambo ambayo yanamchukiza yule mume, atamani kurudi huko kazini. Allahu musta'an. Tutakoma hapa, tutakuja kuendelea inshallah. Wa min al-isharat an-nabawiyya ila ahammiyati at-tazayyun lil-azwaj wa atharihi fi at-tawadi wat-tahabbi baina az-zawjayn. Tutakuja kuelezea athari za ile kujipamba mke kwa mume wake na pia mume kwa mke wake. Tutakuja kuelezea athari hizo zinazoleta mapenzi baina yao katika darsa ya kesho biidhnillahi taala. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.